Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo hapa. Tuitazame klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini wacha nikwambie niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, Steven mwana wa Mapunda. Lakini kabla hatujatazama kile ambacho tumekuandalia bwana, nguvu kubwa pia tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mm. Mm.
Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu pia, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Upo? Bwana Steven Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, uzima upo, silalamiki.
Okay.
Namshukuru aliye juu.
Ndio.
Ya, kwa yote yanayotokea Mungu anakusudi nalo.
Sawa bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini nasisitiza muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani.
Ya, ndio. Mm. Mm. Kabisa. Kabisa.
Mapunda, dakika chache ndizo zimesalia kwenda kushuhudia mbundi ya kibabe kati ya Yanga dhidi ya KMC.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Unanipata uzuri eh? Ni mchezo wa aina gani? Kabla hatujatazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huo mchezo.
Mm. Ndio. Of course tukiangalia ni mchezo ambao tunaenda kuona ukiwa unaelemea upande mmoja, kwa maana ya kwamba bingwa mtetezi atakwenda kupewa nafasi kubwa zaidi kulingana na nature ya namna ambavyo wameweza kukutana katika mechi tano za mwisho walizokutana ni zote, Yanga akiwa ameibuka mbabe mbele ya KMC, na pia kukiwa na kumbukumbu katika misimu miwili nyuma KMC aliweza kuchangia point 6 kwa Yanga, lakini pia akiwa amechangia mabao mengi zaidi.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Na hata ukija kuangalia katika mchezo ambao aliweza kuruhusu mabao machache, ilikuwa tu ni umakini pamoja na kuto kutumia nafasi za kutosha upande wa Young African wa kuweza kupata ushindi mwembamba mpaka beki anaibuka kuwa shujaa katika mchezo ambao ulifanyika Chamazi Complex.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wanapokutana KMC pamoja na Yanga inakuwa ni matarajio kabisa ya Yanga kuweza kufanya vizuri zaidi kulingana na nature hizi timu. Lakini pia ukiangalia katika msimu ulioanza hivi sasa, Yanga tayari ameshacheza mechi zake tatu, KMC tayari ameshacheza mechi zake tano, na ukiangalia katika mechi tano ambazo amezicheza KMC ameweza kufanikiwa kutoka na ushindi katika mechi moja pekee, kwa maana kwamba amejikusanyia alama tatu, wakati Yanga yeye amecheza mechi tatu, katika mechi tatu ameweza kuondoka na ushindi katika mechi mbili na kuweza kupata suluhu ya mechi moja.
Okay. Yeah. Ndio.
Na katika mechi zote hizo yeye hajaweza kuruhusu bao hata moja, ameweza kuondoka na clean sheet katika mechi zote tatu.
Okay. Bao hata moja, okay.
Kwa hiyo defensive yake iko very clear, iko very strong, haijaweza kuruhusu bao. Lakini pia ukiangalia upande wa KMC wao katika michezo hiyo yote mpaka hivi sasa wameweza kuruhusu mabao zaidi ya mabao matano.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika mechi hizo tano wana wastani wa kuweza kuruhusu mabao wa 1.3, 1.6.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wana wastani wa kuruhusu mabao mawili kwa kila mechi katika mechi zote hizi ambazo wameweza kuzicheza. Lakini upande wa Yanga mpaka sasa wanashuka jeupe, hajaruhusu bao katika mechi zote ambazo wameweza kuzicheza.
Okay.
Lakini ukiangalia Yanga katika michezo hiyo mitatu ambao wameweza kucheza, wameweza kufunga mabao matano, kwa maana kwamba mbele ya Pamba walipata mabao matatu, wakaenda mbele ya Mbeya City hawakupata bao, lakini walivyorudi kwa Mtibwa Sugar waliweza kupata mabao mawili. Kwa hiyo ukiangalia katika viwango vya ufanisi katika hizo mechi zote walizozicheza, wana wastani wa kuweza kufunga magoli mawili kwa kila mechi, ukiangalia katika mabao matano kwa hizo mechi tatu.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia viwango vya ufanisi kwa mechi zote ambazo wameweza kuzicheza, wamekusanya alama 7 ambazo walistahili kukusanya alama 9, ambazo alama 9 wangekuwa na viwango vya ufanisi vya 100%.
Ndio.
Lakini kwa kuweza kupata alama 7 ina maana kwamba wameweza kukusanya alama kwa viwango vya ufanisi 77.6666 ambayo inaweza ikawa ni 78%. Kwa hiyo wana ushindi wa 78%. Wakati ukiangalia upande wa KMC Wanakuwa wako chini ya 40%.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata nusu ya 100% hawajaweza kuifikia, kwa maana kwamba katika mechi tano wamekusanya alama 3 pekee. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mizania ambayo ukiangalia Yanga ukiangalia na KMC unaona kabisa ni vitu viwili tofauti.
Ndio
Lakini ukiangalia KMC mpaka sasa wanapitia katika kipindi ambacho wana kocha mpya Maximo Maximo, ni kocha ambaye aliweza kuiweka Tanzania katika ramani ya soka. Ni kweli kabisa, na profile kubwa, ni raia kutokea kule nchini Brazil.
kabisa. Yeah. Very sure.
Amefika kwa mara ya kwanza na anaweza kuifundisha KMC.
Ndio.
Aliipeleka katika michuano ya CECAFA, lakini hakuweza kufanya vizuri.
Okay.
Na pia kwa sasa yupo katika michuano ya ligi kuu pamoja na kombe la CRDB Federation Cup.
Sawa.
Lakini tukimwangalia upande wa mpinzani wake ambaye ni Young African, yeye kwa msimu huu tayari ameshafanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Alikuwa na Romain Folz ambaye alianza msimu na pia hakuweza kuanza vizuri na timu, aliweza kupata ushindi mechi moja, akapata suluhu mechi moja, Yanga wakamuengua, wakamleta mwingine ambao ni Pedro Goncalves, ambaye ukimwangalia Pedro Goncalves amefika mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba wote wana test ya makocha wapya katika timu zao.
Ndio.
Tukimwangalia KMC, Maximo ni kocha ambaye katika vilabu hajafanya vizuri sana kama ukilinganisha katika timu za taifa ambazo amewahi kufundisha. Tanzania ameshawahi kufundisha hadi Yanga tunakumbuka. Lakini pia ukimwangalia Goncalves naye pia ametoka kufundisha taifa la Angola, timu ya taifa. Kwa hiyo naye pia ana experience ya kuweza kufanya zile assignment za muda mfupi mfupi, kwa sababu timu za taifa mara nyingi huwa zinakuwa na assignment za muda mfupi mfupi.
Okay.
Kwa hiyo tunakwenda kukutanisha makocha ambao wote wanakuwa na zile terms za muda mfupi mfupi, kwa maana kwamba si lazima wakae na timu kwa muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo tunakwenda kutegemea kuona radha ya makocha ambao wanaweza kuchukua short term na kuweza kuifanyia process ili kuweza kuleta ushindani, bwana Sisi.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunazitarajia dakika 90 kati ya KMC dhidi ya Young Africans, KMC wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Mambo yatakuwaje? Simba yeye amepata ushindi wake hapo jana mapema kweli kweli, ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Mimi nataka tutazame sasa kikosi ama tumalizie kwa kutazama kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo. Steven Mapunda.
Nikiangalia kwa sasa, kwa sababu Yanga mechi ambazo zilizopo mbele yake, wana mechi dhidi ya Namungo, wana mechi dhidi ya Prison, wana mechi na Namungo, wana mechi na Coastal Union, lakini pia wana mechi na Simba Sports Club.
Sawa. Sawa. Ndio.
Lakini pia ukiangalia mwishoni mwa mwezi huu pia watakuwa na mechi za kimataifa, watakuwa na mechi mbili, watakuwa na mechi dhidi ya JS Kabylie, watakuwa na mechi dhidi ya FAR Rabat.
Sawa. Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunategemea kuiona timu ikiwa inatengenezwa, kwa maana ya kwamba kwenda kuitengeneza ushindani wa kuelekea mechi hizo za muhimu za ligi kuu, lakini pia na mechi za muhimu kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa.
Tunaona eneo la nyuma pale tayari kuna mtikisiko umeweza kutokea. Ibrahim Bacca amepewa adhabu ya mechi 5. Kwa hiyo moja kwa moja hatuwezi kumuona sehemu ya kikosi. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima patakuwa na mabadiliko katika eneo la nyuma pale, Ibrahim Bacca kuweza kupisha Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Asiki wakiwa wanapewa nafasi zaidi, kwa maana kwamba hawa huenda wakawa na msaada kwa zile mechi 4 zingine, kwa sababu anaipunguza mechi ya leo ya katika mechi 5 zinabaki mechi 4. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba katika hali hiyo kuna kuwa na mabadiliko hapo. Mimi nikiambiwa niweze kusimama kama Goncalves, mimi nitasema kwamba namba 1, kuna kila sababu ya kuendelea kumwamini Djigui Diarra, kwa sababu ni goalkeeper ambaye toka amefika katika ardhi ya Tanzania kila mmoja amekuwa ni kama IC unit, amekuwa kama sehemu ya kuweza kuonyesha alama ya ukitaka kutoka kipa wako ni bora utaanza kulinganisha na Djigui Diarra.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunaendelea kusimama na Djigui Diarra. Upande wa kulia Israel Patrick Mwenda atakwenda kusimama vizuri kabisa. Kushoto atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa sababu gani? Kwa sababu mechi iliyomalizika tumeona ameweza kufanya jambo kubwa wakati timu ikiwa inatafuta ushindi, ikiwa inatafuta confidence, Tshabalala anakwenda kuwainua wananchi na kuweza kufunga goli zuri kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa watakwenda kusimama na Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la katikati tunakwenda kumuona baba mwenye nyumba Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tunakwenda kumuona kama sio Frank Assinki basi tunakwenda kumuona Dickson Job kwa sababu ni pacha ambayo kwa sasa inaanza kuzaa matunda.
Okay.
Lakini pia tulikuwa tunaona hata kipindi cha kuweza kufanya pre-season tulikuwa tunamuona Bakari Nondo Mwamnyeto akicheza mara nyingi sana pamoja na Frank Assinki. Kwa hiyo tutaangalia katika eneo la kiwanja kocha nani ambaye kumwamini. Tukija eneo la katikati, tunaona inawezekana mwalimu akaenda kusimama na Duke Abuya pamoja na Mohamed Doumbia. Lakini pia itategemeana na Mudathiri Ayabasi ameamkaje, lakini mimi nitasimama na Duke Abuya, nitasimama na Mohamed Doumbia. Wakati huo kutakuwa na mtu ambaye anaweza kufanya vurugu nyingi sana pale, Maxi Mpia Nzengeli.
Okay.
Kwa hiyo katika maeneo hayo anaweza kasimama hivyo, lakini eneo la upande wa kushoto nitasimama na Pacome Peodoh Zouzoua. Huyu anaweza akasimama vizuri na akazima vizuri kabisa. Lakini pia tukiangalia upande wa pale juu, anaweza akasimama Ande Bobo Boyel, anaweza akasimama pia na Edmund John. Naye pia amekuwa bora sana katika siku hizi hivi karibuni, huenda akasimama pale juu upande wa pembeni, akiwa kama sio yeye basi inawezekana ikawa Offen Chikola, kwa sababu hao wote wamekuwa ni watu ambao wana mikimbio ya kufanana. Kwa kikosi hiki naamini itakuwa ni bora sana. Lakini pia ninamuona, nilimweka Ande Bobo Boyeli, lakini ninamuona Prince Dube akienda kuaminiwa, kwa maana ya kwamba kwenda kumuongezea confidence, kwa sababu amekuwa ni mshambuliaji ambaye anakutana sana na target nyingi, anasimama kwenye position sahihi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ninaona kama mwalimu anaweza kwenda kumtengenezea confidence na kuweza kumweka sawa katika saikolojia, huenda akaanza pale alafu Boyeli akasubiri akaingia kipindi kingine.
Bwana, mimi nafikiri tusubiri sasa dakika 90 zitakuwa na majibu gani. Mimi jina langu naitwa Cisco Steven Mapunda, hapa amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera yuko Mati. Itoshe kusema tu kwamba wakati tunazungumza pia nguvu kubwa tulikuwa tunaipata kupitia kampuni yako bora ya mabati, kwa maana ya Bati Quality, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Mabati yetu pia yapauki wala yashiki kutu. Njoo tukuzie bati original kabisa namba 1 kwa bei ya ofa. Yaani ofa hii inaambatana na misumari pamoja na usafiri. Hii haijawahi kutokea. Bati Quality ndiyo tunakupatia kilicho bora zaidi. Mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena baada ya dakika 90 kutamatika. Wailalika masalam.
Masalam.